Mimi kumjua Aristote bwana, Aristote before kama angekuwa hajaoa, mimi ningekuwa na mashaka naye. Yani lifestyle lake jinsi anavyoishi, kwa sababu mimi nachoamini hata we bro, mwanaume huwa haongei sana. Yani mimi nachukulia hapa watu ambao hata wao nyuma kamera ni watu ambao hawaongei sana. Yani kuna kitu mwanaume lijali anakuaga nacho. Sijui unanielewa. Yaani huwezi kufanya mdomo ukawa ajira yako. Ajira ya mdomo ni kama hivi wewe umekuja kunifanyia interview, lakini yeye mdomo wake hanalopoka chochote ambacho kipo mbele. Sasa hiyo ni hulka ya mwanamke. Mange Kimambi nani aliompa dada wa taifa? Unajua Wema Sepetu kapewa sweetheart na watu. Unajua vitu vizuri ni vile vya kupewa, sio cha kujipa wewe mwenyewe. Sidhani kama ni mwanamke mwenye hulka ambaye amefundishwa. Ukimwona the way anavyoongea, sema tu ni wabongo sisi wenyewe tushajijengea ile mentality ya kuwa yani kupenda upuuzi. Sio, kwa hiyo wale wanaomsupport Mange Kimambi ni wapuuzi wenzie.
E bana, sasa hivi ukizunguka mitandao hususan ya kijamii, kila mmoja anatamani kujua lifestyle anayoishi Malkia Wema Sepetu, na imekuwa ni kama vile adimu sana kufahamu undani wa maisha ya Madam May herself Wema Sepetu. That's why tukapigiwa simu tukaambiwa kuna mwana ambaye anaweza katupa za ndani sana kuhusiana na maisha halisi ya Madam May herself. Ukweli ukoje, mambo ya Uber some kind of inabidi tuyasikilize hapo tuweze kuyajua. So tumefika hapa panaitwa Alpha Zone, na hapa tumeambiwa kuna mwana ambaye anaweza akatuambia uhalisia na undani wa maisha ya Madam herself Wema Sepetu. So twenzetu tukapiga na story tujue what's going on. Twenzao. Yeah. Twenzetu na tukasikilizie na kuaje. Hapa bana ni ndani ya Alpha Zone na as you see same fulani hivi branding na nini. Madam May, mambo mzuka, unakuita nani?
Poa. Mzuka. Sandra.
Sandra, hapo nasimama kama nani?
Mimi ni kama keshia, pia yeah, keshia.
Oh yeah. Keshia.
Yeah.
Oya, tumeambiwa hapa bana kuna mwanetu mmoja ambaye anaweza katupa za ndani sana kuhusiana na Madam May herself Wema Sepetu. Unamfahamu jamaa?
Yeah, namfahamu.
Nani hapa?
Nilan.
Anaitwa Nilan. Nilan anasimama hapa kama nani?
Yeye ni kama boss.
Kama bosi hivi, kama meneja kama anakuja inakataa.
Manager.
Au sio? Haina noma. So Nilan ndo tukampata. Yupo right now?
Yeye yupo.
Haina noma, tuitie tupate kumjua. Bwana Nilan bana, popote ulipo. Boss Nilan, tumeambiwa hapa bana huyu jamani mtu wa karibu sana wa Wema Sepetu, lakini pia Nilan ana issue fulani za ndani sana za kutupatia. Tunataka tujue Madam May herself, hao ndo watu wake wa karibu bana, tuweze kujua. Mheshimiwa, niambie heshima yako. Bana shwari sana mishe.
Karibuni sana. Tunashukuru Mungu.
Mzuka.
Tunapambana.
Sawa, si vizuri sana kumsimamisha boss, tukae huku boss. Njomba tuchukue siti hapa kwanza tupige story kidogo. Bana, as I told you, mimi nimefika hapa Alpha Zone ambapo nimeambiwa kuna mwana ambaye anaweza katupa za ndani pia. As I told you before kwamba sasa hivi hamna kitu kigumu kama kupata real life ya Madam May herself Wema Sepetu, kuijua ile life yake ya ndani sana. Amekuwa mtu fulani ambaye ameweka maisha yake private na vitu kama hizo. So hapa itabidi tuyajue kwa sababu maisha ya Wema yamekuwa adimu kama like ya bwana Alikiba on Instagram. We got Nilan. So Nilan bana, manager, kwema
Kwa bwana, karibuni sana.
sana. Sio mpaka mwishoni ndo nishukuru kwa muda wako. Nishukuru pia kwa muda wako ambao umeshatupatia mpaka sasa hivi pia kuweza kukubali kuchillax na sisi na kupiga na story na vitu kama hizo. Thanks Ben.
It's okay, hapa ni home, so mnakaribishwa sana.
Oh yeah. Sawa sawa. Mwingine atakuwa na kutazama alafu pia atatamani kufahamu mlifahamiana vipi na Madam Wema Sepetu.
Ni story ndefu kidogo kwa jinsi tulivyokutana.
Oh yeah.
Mimi Wema Sepetu nilikuwa ni mtu ambaye namkubali since way back. So kuna marafiki zangu ambao walikuwa wapo karibu na yeye, na mimi huwa najishughulisha na kuna biashara ndogo ndogo huwa najishughulisha nazo. Pia huwa napenda vile kitu Wema anafanya. So siku moja nilikuwa nipo nyumbani, alikuwa amenipigia, nahisi ni makeup artist wake, akawa amenipigia akawa ameniambia, bwana Nilan, nilikuwa na shida, ila hii shida ni ya Wema.
Oh yeah.
Ana movie yake anataka kushoot, ila hapa tumepata uhaba wa location.
Yeah.
So nahisi unaweza ukatusaidia kwenye location. Maybe pia wewe ulikuwa unatamani sana kuonana naye, maybe inaweza ikawa ni chance pia wewe kuonana naye mkaongea.
Naye.
So from there naangalia jinsi gani ya kuwasaidia, nikawa nimepata nafasi ya kumsaidia. So alivyokuja pale, from there ndo tulianza kujuana mimi na yeye.
Kujuana.
Yeah.
Okay, na mpaka sasa hivi ni muda gani?
Miaka nisi ni mwaka wa 3 kama sio wa 4.
Mwaka wa 3. Oh yeah, muda mrefu sana mzee wangu. Jina gani ambalo unamuita tofauti na ambalo sisi tumezoea kumuita Wema na vitu kama kuna yale majina ya utani, mkishakuwa karibu na mtu inakuwa tofauti. So jina gani ambalo mnaita la utani?
Mimi namuitaga Mswiti.
Mswiti.
Yeah.
Why? Mbona kama la ndani sana?
Yeye mwenyewe anaelewa.
Au sio?
Yeah.
Basi sawa. Kila mtu anaweza kawa mtu wa karibu wa Wema Sepetu.
Sidhani kwa sasa hivi. Maybe huko miaka ya nyuma, unajua maisha yanabadilika. So mpaka sasa hivi huyo mwanafamilia, sidhani kama ni rahisi.
Kwa nini imekuwa ngumu?
Kutokana na watu wanakuwa na wanajifunza kutokana na makosa.
Oh yeah.
Yeah, so Wema sasa hivi sio Wema ambayo alikuwa anaishi huko nyuma. Nadhani nyinyi wenyewe mnajua.
Yeah.
Yeah, so of course that ndo main.
Sasa nafikiri hapo nazungumzia disappointments ambazo ameshakutana nazo na vitu kama hizo, na kuna kitu kimoja ambacho kimezoeleka na wengi ambao wako karibu naye pia wamewahi kushuhudia hilo, kwamba inasemekana watu wake wa karibu ndio wanaongoza sana kwa kumuumiza Wema Sepetu. Ukweli ukoje?
Of course kwenye maisha ya binadamu hakuna mtu ambaye anakuharibia maisha ambaye hakujui. Unajua? Watu wanaokuharibia maisha, wanaoharibu mambo yako yote ni watu ambao mnaloli nao muda wote.
Yeah.
So hiyo nayo ni sababu kubwa ya kuchange life, sababu kashapitia hizo vitu vingi sana vya kuwa watu wa karibu kumfanya yeye awe down daily. So hiyo nadhani ni sababu kubwa sana yeye kuchange na kukua pia kumechangia, na kila siku unapokuwa unazidi kukutana na watu tofauti tofauti. So kila mtu anakuwa ana vision kwake, ana vision yake kwa madam. So hiyo pia ndo sababu kubwa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa, niliwahi kufuatilia moja kati ya interviews za Martin Kadinda akadai kwamba moja kati ya weakness, waishaichukulia kama weakness, inaweza kuwa ni udhaifu wa Madam Wema Sepetu kwamba anadaiwa kumwamini mtu kwa haraka sana. Hii ina ukweli kiasi gani?
Hiyo ipo kweli. Hiyo ipo kweli sababu Wema ni mcheshi sana sana sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo the way watu wanavyokuwa wanamuingia kwenye hiyo time, yani wanamvizia kwenye sehemu ya furaha. Unajua ni Wema mkishakutana siku ya kwanza mkawa mmefly, mkakutana sehemu siku nyingine sehemu yoyote, anakuwa anakukumbuka. Kwa hiyo from there unaweza ukawa wewe ni rafiki yake. Unajua sasa kila mtu anaoenda kwa mtu kama Wema, Wema ni brand.
Oh yeah.
So mtu anavyosogea kwenye maisha yake, you never know, kila mtu anakuwa na situation yake anataka atengenezee. Kwa hiyo ndo mwisho siku yeye hawezi kujua. Yeye anakuwa tu anajua ni ananipenda, ananikubali, so anaweza kawa mshikaji wangu, ila kumbe yule mtu ambaye anaenda pale anakuwa na mission zake sasa kwamba mimi nataka niwe na Wema, maybe vitu fulani viende, si unajua? Hivyo ndo vitu ambavyo unajua Watanzania tunavyopenda. So inavyokuwaga.
Sawa sawa. Okay, hiyo ni weakness moja. Nyingine ambayo labda watu hawaifahamu lakini pia ni weakness ya Wema Sepetu kwa ambaye haifahamu. Nyie mshakaa naye karibu na ni watu ambao of course mnamtakia mambo mema. So zile weakness mnapokuwa mnaziona sometimes unaweza kuwa hujawahi kumwambia, lakini hapa unaweza kutumia fursa hii pia kumwambia na kuambia watu waweze kuifahamu pia.
Mimi nachomwambia madam, punguza sana huruma.
Yeah.
Wema ni mtu ambaye hana huruma sana. Yaani ni huruma yake siku zote ndio huwaga ndio inamponza.
Yeah.
Yaani mtu na ndio maana Wema kitu kidogo yeye anakimbilia kulia. Unajua unaweza ukawa analia ukajua umemuumiza sana, ila analia nini ni sehemu sijui ya kumalizia hasira yake. Kwa hiyo ni mtu naomba apunguze huruma ya binadamu wenyewe ndio tulivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, na lingine labda?
Mimi namuombea tu aendelee kuwa katika hali nzuri, afya njema, azidi kukomaa game, anakuwa sasa hivi asiumbishwe na maneno ya watu, sababu kila mtu sasa hivi anatafuta ugali, na watu wanapotafuta ugali sometimes inakuwa tumefikia hatua kwamba mtu hajali brand ya mtu mwingine.
Yeah.
Yeye anachojali kwamba anafanikiwa kile kitu anataka.
Sawa sawa.
Yeah.
Linalosemwa kwamba ni mwepesi kusamehe na kusahau lina ukweli kiasi gani?
Of course hiyo ni hipo. Nadhani hata kama mfano mzuri wa Aristote juzi, angekuwa mtu mwingine ambaye sio mwepesi wa kusahau na kusamehe, nadhani kesi ingekuwa mbali, kwa sababu Wema hashindwi.
Yeah.
Yeah, so ni mtu wa hivyo, huwaga mtu ambaye hawezi kuweka kitu moyoni. Wema unaweza kumuuzi, kama nilivyokuambia, anaweza akalia, akilia akimnyamaza na mambo yamekuwa yameisha hapo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo fresh, ni hivyo tu, yani watu wanashindwa jinsi ya kuishi naye. Yeah.
Okay. Aha, speaking of Aristote bana, skendo ya Uber. Skendo ya Uber ile bana. Sema range na vitu kama hizo. Nyie sasa kama watu wa karibu wa Wema Sepetu na ile issue ikawa kubwa ikaenda viral sana, unaweza kutuelezea ni kwa namna ipi iliweza kuwaathiri nyie kama nyie mkiwa kama watu wa karibu na vitu kama hizo, achilia mbali madam aliyekuja na kuweza kulia na nini, so tueleze kidogo.
Mimi nadhani huba halina shida, alafu ni hivyo vitu tu vya kuaminiana. Unajua sometimes naweza nikatolea mfano maybe way back alishawahi kumwamini mtu kama Kajala, alimwamini akamhangaikia mpaka gerezani nadhani akamtoa, lakini mwisho wa siku hakuambulia shukrani. Mwisho wa siku tu akaibiwa bwana sijui na vitu vikawa vingi.
Yeah.
So Watu wa karibu ambao sometimes wanamzunguka ndio wanakoga wanazingua. Ujue kutumia Uber, sidhani kama kuna mtu hapa Tanzania au ni star yoyote ambaye hajawahi kutumia Uber. Unatumia Uber kuna situation gani? Sometimes Wema ni mtu ambaye anapenda kwenda on time. Tufanye tunaenda location kushoot. Sasa kwenda location mara nyingi Wema waga ha drive girl. Ni mtu, kuna mtu ambaye anamdrive. Sometimes anakuwa hayupo. Sasa na sisi tunabidi tuwahi labda location. Kwa hiyo Wema ni mtu ambaye sasa hivi kabadilika, sio yule ya Slay Queen ambao watu wengi wanamjua. So yeye anaweza akasema tu it's okay, tuite hata bajaji. Unajua sasa unaweza kuchukua bajaji sehemu ambayo mnaenda kushuka. Kuna watu wanamuona anavyoshuka. Kwa hiyo mtu hamjui Wema ni situation gani ambayo amepaka, mfano amepanda labda bajaji, yeye akipiga tu labda picha pale au akimuona anaenda kuzungumza, bwana Wema sasa hivi kafulia bwana hapana bajaji nini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. So nadhani bajaji nini hizi Uber hizi Bolt sio sababu kubwa sana ya kusema eti madam kafulia. No, haya haipo hivyo.
Sawa, iliwakata kiasi gani ile?
Of course yeye sisi haikutukata sana kwa sababu tunajua real life ya madamu ambao anapitia sasa hivi. Of course watu wengi wanajua maisha ya madamu ya zamani sana, na hiyo maisha ya zamani yalikuwa na hiyo cycle yake. Cycle ya madamu ya sasa hivi ina watu wachache sana wa zamani. Kwa hiyo lifestyle la madam limebadilika. So sisi tulikaa naye chini tukaambia huo amepambania ugali wake. Aristotle ni mtu ambaye amepambania ugali kwa sababu watu sasa hivi wanavyoishi wanaishi kiujanja ujanja town. So yeye aliongea vile ili mradi upande wake mambo yaende. So na alichokuwa anakitaka akafanikiwa. Mwisho wa siku ndio maana tukamwambia hata kama kamba lazi achana naye pia, na madam ni mtu wa kusamehe kama nilivyokuambia. Kwa hiyo akaona haina deal, ndio maana akaachana naye.
Amua kuachana naye. Aligoma kuchangiwa, lakini pia ameonekana na BMW juzi wakati anapewa ubalozi pia. Ni yake ile?
Unajua kuna vitu tu vinakuja automatically. Mtu kama Wema anakosaje gari? Hicho cha kwanza kuuliza. Wema anakosaje gari? Wema akitaka gari yoyote anatembelea. Wema kaanza kutembelea magari makali kuliko Slay Queen yoyote hapa Bongo. Si nadhani ni sio limbukeni wa magari. Si unanielewa? Hiyo kuhusu masuala ya magari, Wema anamiliki magari mengi. Si unanielewa? Maybe imefikia level kwamba hizo gari ambazo anazo sasa hivi hataki kuzitumia. Si unaelewa? Maybe uweze kujua mipango, sio kila kitu sisi family ndo tunajua. Huwezi jua mtu ameagiza gari lake, anasikilizia muda ufike atumie. So masuala ya magari nadhani hiyo ni sio point kubwa. Aristotle aliongea tu limadi apate ugali. Sijui unaelewa. Point yangu inakuja pale pale tu kwamba sisi sasa hivi maisha yetu yamefikia hatua kwamba hatutaki kitu kitupite. Yani as long as mimi nikiongea hichi nitakuwa nitapata advantage kwenye maisha yangu, yeye anaongea. Sasa unajua tena na mwanaume pia haipendezi sana kuongea sana ni kama mwanamke. So ni hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Ukipata nafasi ya kuongea na Aristotle kwa dakika moja, wewe kama mtu wa karibu Wema, utamshauri nini?
Mimi kumjua Aristotle bwana, Aristotle before kama angekuwa hajaoa, mimi ningekuwa na mashaka naye. Yani lifestyle lake jinsi anavyoishi, kwa sababu mimi ninachoamini hata wewe bro, mwanaume huwa haongei sana. Yani mimi nachukulia hapa watu ambao hata wao nyuma kamera ni watu ambao hawaongei sana. Yani kuna kitu mwanaume lijali anakuaga nacho. Sijui unanielewa. Yaani huwezi kufanya mdomo ukawa ajira yako. Ajira ya mdomo ni kama hivi wewe umekuja kunifanyia interview, lakini yeye mdomo wake hanalopoka chochote ambacho kipo mbele. Sasa hiyo ni hulka ya mwanamke. Kwa hiyo sasa unaweza asingeoa tungesema ni mjomba Malaysia ni anasemaga. Lakini sasa kaoa hiyo nao sasa hatujui. Sijui unaelewa. Kwa hiyo yani angekuwa hajaoa mimi nachomshauri tu yeye ni mwanaume, hatafute kwa nguvu, kama ana ile saluni yake akomae kule, maisha hayataki haraka.
Oh yeah.
Yeye anawafundisha nini, ana watoto. Watoto kwa hiyo ndo waje kudecide kwamba baba yao ndo njia aliochagua kulia ugali. Alafu kesho wao wakizingua baba atawaambia nini kama yeye ndo alichagua kuwa chawa wa mtu ili madi aishi.
Sawa sawa.
Yeah.
So to clear the air, ni kwamba Wema amefulia ama Wema yuko vile vile? Wema bado mtonyo upo na kila kitu. Tuondoe ya maneno pia, tuendelee na mambo mengine pia.
Wema hajafulia na hawezi kufulia.
Oh yeah?
Yeah, wewe ukiangalia tu watu waliomzunguka Wema unajua kabisa hawezi kufulia sisi. Ukimwangalia Bestizo, ukimwangalia Director Joan, ukiangalia watu ambao wapo karibu na Wema, wewe umeona wamefulia. Sasa anafuliaje yeye?
Oh yeah?
Yeah.
Sawa. Vipi kuhusu ile nyumba ya Kijichi ilizungumziwa sana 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 watu wa KC? Nini maneno yalikuwa mengi sana. I think uliyaona pia. Ukweli uko vipi kuhusiana na nyumba ya Wema Sepetu ya Kijichi?
Yeah, ndo hadi nakuja kuna point ile ile. Watu wengi ambao hawapo kwenye family wao ndo wanaongea. Kimfano nyumba ya Kijichi. Mimi Mtu anamuona tu Wema pale, ila hakuwa anajua kama ni anaishi au anakuja tu. Sisi nikwambia tuna yule ana project zake za movie. Kwa hiyo ile nyumba ya Kijichi alikuwa ni kama kambi.
Kambi.
Sasa kama ni kambi labda kwa mfano kama mnashoot series, lazima muwe mnakaa kambi wote. Kwa hiyo yeye anaweza kaenda kwa mizunguko yake akarudi pale, kwa sababu sometimes watu wana movie wanashoot mpaka usiku, na movie sometimes unataka uamke alfajiri muende sehemu fulani. Kwa hiyo muda mwingi watu walivyokuwa wanamuona pale wakawa wanahisi anakaa pale, man, mimi mwenyewe siwezi kuishi sehemu kama ile. Anaishije Wema Sepetu?
Sasa haikuwa nyumba yake.
Bro, yeah. Haikuwa nyumba yake. Ilikuwa tu tumepanga na actually ilikuwa kama ya mwaka mzima. Yeah, tulikaa kambi pale.
Mwaka mzima. Sasa, na ilikuwa ni maandalizi ya movie gani ili waweze kufahamu pia?
Ilikuwa ni Kalma ndo alikuwa anashuti. By the way ndo wakaja wakashutigi nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa bana, Mange Kimambi, dada wa taifa, kama vile amemkaria sana kooni bana juu ya maisha, baadhi ya masuala ya kimahusiano ya Wema Sepetu yanayotajwa kuwa na ukakasi na vitu kaa hizo. Umekutana na hizo post, na kama umekutana nazo pia neno moja.
Mange Kimambi nani aliompa dada wa taifa? Unajua Wema Sepetu kapewa sweetheart na watu. Unajua vitu vizuri ni vile vya kupewa, sio cha kujipa wewe mwenyewe.
Yeah.
Sidhani kama ni mwanamke mwenye hulka ambaye amefundishwa. Ukimwona the way anavyoongea, sema tu ni wabongo sisi wenyewe tushajijengea ile mentality ya kuwa yani kupenda upuuzi. Kwa hiyo wale wanaomsupport Mange Kimambi ni wapuuzi wenzie. Mtu mwenye akili hawezi kumkuta na mimi na kazi zangu za kufanya hapa naanza kumfuatilia Mange, utakuwa uongo. So hata hao viongozi nao wanakuwa upande wake. Sasa sijaelewa ni nini, kwa sababu mtu anafikia tu anaenda ICU kama ile video ambayo kamrekodi Professor J, alafu anakuja kujitetea kwamba ni kioo cha jamii. Hawezi kufikiria mbali kwamba ana familia. Watu kama wangapi wanaenda ICU. Kwa hiyo yeye amefanya hivyo kwa sababu ya kulinda ile nini yake, amefungua. Sasa kwa hiyo yeye anaweza kufanya kitu kibaya chochote, anaweza kafufua vitu ambavyo vipo miaka mitano as long as yeye apate hela, apate ugali. Kwa hiyo mimi siwezi kumuongelea kwa uzuri kwa sababu alizingua, na vitu vingine anavyokuwa anaongea mwisho wa siku anabidi awe na ushahidi. Juzi jana sijui nimeona amemwongelea Sheila, yule ni pastor sijui ni nani. Amemwongelea, mwisho wa siku pastor yule kaja kaonesha ukweli halisi. Yeye amemsema sijui amempiga kisu, sijui amemfumania. Ile mwisho wa siku akaonesha. Jana nimeona pia amemvamia Lukamba, wamebishana mpaka saa 6 za usiku. Kwa hiyo unamuona ni mtu ambaye sasa Watanzania washaanza kumgundua kwamba ni hana akili. Sijui unaelewa. Ni mpumbavu. Kwa hiyo anabidi tu apuuzwe, mambo mengine yaende.
Sawa sawa bana. Nyie ni watu wa karibu, lakini pia nafikiri umesikiliza 4 ya Diamond Platnumz, eh? Umesikiliza eh? Umesikia mule ndani Madame bana katajwa tena mstari mzito sana. Diamond anawaza. Unaona kama bado angekuwa na Sepetu Wema, si vipi angekuwa isha shuka kimuziki, ingekuwa ni maendeleo ama angekuwa ishafulia. Ulisikia yeye?
Yeah, nimesikia.
Yeah.
As I said, Wema ni mtu ambaye mwenye upendo, anapendwa na watu wengi, na nadhani Wema ni daraja la watu wengi pia. Nadhani Diamond kapita kwenye ile daraja kufanikiwa. So sometimes ni vyema kumzungumzia Wema kwa sababu ukimzungumzia Wema unapata content ya mambo yako. Sio, unaelewa. Nadhani ile ndio nyimbo ambayo inaenda. Na hisi ni kwa sababu ya jina la Wema. So yeye mwenyewe anafanya vitu vyake, ila anajua tu kama ni Wema, Wema ni Wema. Sijui unaelewa. Yaani akipata ile chance kama madam siku aseme ah, mimi ngoja nijiegeshe hapa kwa ndugu yangu, ni Wema, ni Diamond hawezi kukataa. Sijui unaelewa.
Hata ile tuzo ya Max walipewa yeye na Wema.
Sijui umeona na ile tuzo ni ya Wasafi.
Yeah.
Sasa ujue jinsi gani Diamond anamkubali na anatamani kuwa karibu, sema hawezi tu vile ni Diamond nani Wema kaamua ku move on na life yake.
So unaamini kama wangekuwa bado wako pamoja, ingekuwa ni maendeleo au angeshafulia kama alivyoweza kuwaza? Mtazamo wako by the way.
Sidhani kama angefulia. Mimi nadhani ndo maendeleo angekuwa amezidi, angekuwa makubwa, kwa sababu nadhani Wema Sepetu ni mtu ambaye ndo anafuatiliwa zaidi hapa Bongo ukiacha watu wote. Na ndio maana hata ile siku Aristotle alivyobwabwaja watu walimjia juu na uliona Watanzania wapo tayari kuchanga. Sijui unaelewa, kuna mtu ambaye angezingua hata Mange Kimambi azingue leo, nani angemchangia? Hamna mtu ambaye anaweza kumchangia. Sijui unaelewa. Kwa hiyo wale ni watu ambao wangependwa sana, na sisi sasa hivi wangekuwa na hela nyingi mno. Hata sasa hivi wangekuwa hata ni kapo bora, hata ni Afrika nzima, hata huko duniani ingekuwa tayari zipo kwenye hizo ma blog mbalimbali ya.
Sawa sawa. Mmekaa karibu na Wema katika story, labda kuna namna ambayo bado unaamini Diamond Platnumz ana nafasi kwenye moyo wa Wema Sepetu?
Mimi nadhani Wema waga ana support. Unajua Wema ni mtu wa support.
Oh yeah.
Ni vile tu wewe unatengeneza naye ukaribu wa aina gani. Kwa hiyo Sijawahi kuona kama Wema anamuongelea kwenye issue za mapenzi, ila kama akitoa muziki mzuri huwaga ana support, anaongea hivyo, lakini vitu vya zamani pia huwaga sione akiongelea sana, kwa sababu si pia tunataka tu tumuone Wema mpya. Hivyo vitu vya zamani sisi hatutaki kudeal navyo. Yeah.
Sasa so Wema mpya na mpenzi.
Actually yule ni mwanamke mzuri, mwanamke mzuri, yani sidhani kama kuna mtu ambaye hawezi kutamani kudate naye. Kwa hiyo sidhani kama atakosa. Nahisi mimi nimwachie madam bwana uje kujibu. Yeah, hivyo.
Mpaka unajitoa hivi yote umeyajibia, lakini
Hizo ni za ndani sana hizo.
hizo za ndani sana, lakini fresh.
Yeah, fresh, yeah.
Yeah?
Yeah, fresh.
Supporter zipo nini eh? Waheshimiwa bado tunawamiliki.
Kama kawaida wanaanzaje kutoka?
Lazima wawemo nini.
Lazima ya hiyo.
Sawa sawa. Mabadiliko ya mwili wake kuweza kujikondesha na vitu kaa hizo. Of course kama ulikuwa naye kwenye kambi ya Karma na nini, nafikiri kilikuwa na kipindi ambacho maneno yalikuwa mengi sana kuhusiana na kupungua kwa mwili wake. Yeye kama yeye kuna namna ambayo inamkera au ilikuwa inamkata kwa namna yote ile maneno ya watu mitandaoni na vitu kaa hizo kuhusu kupungua ama mabadiliko ya mwili wake
Mimi sioni, mimi nadhani Wema ipo very comfortable na mwili wake sasa hivi.
kwa sasa hivi?
Kwa yani ni yani anaufurahia ule mwili, sijui unanielewa. Kwa hiyo yani katika kitu ambacho nimewahi kuona hakijawahi kumuumiza wala kumtia stress ni kuhusu mwili wake, kwa sababu yeye ndio aliamua kufanya vile, hakushauriwa na mtu, yeye mwenyewe aliona tu sasa hivi huu mwili ambao nilikuwa nao na ana sababu zake pia za msingi, kwa hiyo inabidi niutoe na akautoa. Ndio maana sasa unaona kama watu wengine wanaenda kufanya surgery nini maneno, lakini hakutaka kutengeneza hilo kitu kwa sababu kipo. So yeye ile ni kitu ambacho anafurahia sana.
Sawa. Hiyo ni kwa upande wa Wema. Kwa upande wako wewe unampenda Wema yupi? Yule wa zamani kitu fulani hivi, eh? Zigo la kuvunja chaga na nini, au Wema wa sasa hivi?
Sasa mimi bwana, mimi nampenda Wema wote wote. Wa zamani nampenda, mpya nampenda.
Unapendacho bosi humo humo.
Bwana, sisi tunaenda tu, yani hata kwenda tupo.
Mnaenda tu.
Yeah, yani sisi tupo tu, tupo naye kote kote. Yeah, na tunafurahia yani.
Oh yeah.
Yeah, yani wewe bwana ukifanya chochote sisi tunafurahia.
Nafurahi.
Yeah.
Haina noma mzee wangu. Imekuwa siku nzuri sana, tumepiga story kibao pia. Simba akatujulisha mambo mengine pia apart from hapa, labda watu wanakupata wapi na vitu kaa hizo.
Of course hii ni Alpha Zone. Hii tunajishughulisha na decoration pamoja na furniture. Pia mimi ni na brand yangu ya nguo Njenje Fashion. Pia tunajishughulisha, unajua ni ambassador pia wa Starbreeze Resort ipo Kigamboni Mbutu. Pia tuna Starbreeze Resort ya ipo Kigamboni huko Mbutu.
Inaitwa?
Pia unajua sisi tunakuja tutakuja kupata watoto, na watoto wetu tukishawapata huwaga tunalisisha elimu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alinijalia kuwa ambassador wa East Coast Secondary School. Mimi na deal na wale watoto ambao hawajiwezi, tujaribu kuwalisisha elimu. So nashukuru Mungu mambo yanaenda.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa bana, kuna wadada watakuwa wanaanza kuomba namba za huyu mkaka na nini, waelekeze tu Instagram wanakupata.
Bwana, mi Instagram natumia Nilan_TZ.
Oh yeah.
Nilan double L, yeah.
Hii Nila ni yule mtoto wa Diamond.
Da, ya maswali nimeuliza sana.
Muuliza sana.
Wewe mwenyewe siku kwanza aliniuliza kwa nini Nilan? Hamna Nilan, so kwa sababu mimi pia ni mkubwa wa huyo Nilan.
Au ndio wafanya muwe close yani, kwa sababu akaona mwanangu kabisa.
No, no, no. Hamna. Mi Nilan ni jina ambalo nimepewa tu, ilikuwa ni vanilla. Unajua sisi unajua mionekano nini, hivyo ndo mimi niko nikakatisha ikawa imeenda hivyo.
Yeah. Okay. Sawa, chochote cha kumaliza cha kuongea na washikaji wana ambao wanakufahamu pia. It's your time.
Bwana, sisi naongea na vijana wenzangu, maisha sasa hivi yamebadilika sana, tujitume, tuhangaike, tuachane na mambo ya story story za mitandaoni, kutumia simu zetu inabidi tuzitumie kwa faida.
Oh yeah.
Haya, tuachane na mambo ya kina Mange Kimambo hapo, anaharibu hela hizo bukubuku, yani almost sisi tunamfuatilia huyo ni maskini sana. Kwa hiyo hizo hata buku zetu tunazipatia shida. Sasa angalia maisha yako ya baadaye pia. So mimi nawashauri tu focus kwenye kitu ambacho kitatufanya uzeeni huko tuishi poa. Yeah, that's all.
Sawa sawa. Eh bana, thanks for your time.
Bwana, thank you so much. Mnakaribishwa tena, mnakaribishwa sana hapa. Yeah.
Haina noma. Bana, tumezipata za ndani na in case una chochote cha kushare na sisi unaweza kaacha hapo chini kwenye sehemu yetu ya maoni. Sisi wagomvi bana, sio wajumbe na mjumbe hauawi. Mimi naitwa Kide the Best kupitia Instagram na Facebook Kide the Best kama neno moja. Asante sana kwa man behind the camera anaitwa JM John Monga. Asante sana kwa Alpha Zone ambao umetupa time yetu hapa na tukaweza kucheza na wewe kama hivi. So thanks kwa kucheki na stick with us kwa more info, more updates.